Na ni wakati wa patanisho, na ningependa kumpigia Janet atueleze mambo yake pale ili tuone vile tunamsaidia kitengo cha patanisho. Kwa hivyo naomba Janet, ikiwa natupata, hebu shika simu yetu ili tuzungumze,
Please enter your complete PIN number.
tuweze kuona vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Sababu ameeleza kwamba wamekaa kwa ndoa kwa miaka 4 na wanasema walikosania mambo ya biashara hivi. Walianza ugomvi kuhusu biashara yake na mambo mengine pale nyumbani.
Hello.
Hello Janet, habari gani?
Nzuri sana Kiti.
Unaweza ongea kwa sauti? Ama uko mahali kuna shida ya network?
Ni kama lakini nakupata tu vizuri.
Haya, hebu tueleze kwa ufupi tu nini ilitokea kati yako na Bwana Idi?
Mimi nilikuwa nafanya business kidogo ya kuuza kama sambusa hivi. Alafu kuna siku moja nilieleza bwanangu sina kitu kwa nyumba, chakula. Na yeye akaniambia ngoja tutaona jioni. Sasa ilifika jioni akanipea 20 bob. Na mimi nikamwambia 20 bob inanunua unga. Na hakuna unga na hakuna mboga. Hata kama una mboga nipee ya unga niende ninunue unga. Na akakataa. Sasa kufika usiku akarudi kitu saa 1:30 akaniambia nataka kula. Nikamwambia hakuna unga vile nimekuambia, na wewe umenipea 20 bob. 20 bob nimenunua chumvi. Mzee akaanza vizirani, akaanza kunikombanisha. Nikamwambia hata ukinikombanisha pesa zenye niko nazo, niko na chama na chama iko karibu, nataka nilipie, siwezi nunua unga na chama iko karibu. Mzee akanikombanisha na mimi nikanyamaza tu. Sasa kufika saa 12 ndo huyo amezidi kunikombanisha na mimi nikatoka hiyo nje asubuhi kufanya shughuli zangu kuosha manguo. Sasa pia yeye akaamuka kwenda kufanya kazi yake tu hapo ya nje kwa miwa hapo. Akaniambia sasa hiyo business yako utafanya kuanzia leo.
Ah.
Nikamwambia kwa nini? Akasema vile nimekuambia utafanya, usipika hapa sambusa tena. Kamwambia ni sawa. Mimi nikaenda kwa duka kuchukua unga na nikarudi nikaweka kwa nyumba. Sasa ilifika saa 7 mimi nikatafuta mboga nikaweka tu hapo kwa nyumba. Na yeye jinsi alitoka kwa shamba akakuja kwa nyumba akaniambia nataka kukula. Na nikamwambia kukula utakula kama chakula iko. Na mimi nikanyamaza na nikakaa kwa kiti. Mzee akaanza kunikombanisha. Nikamwambia mimi sitaki mambo yako ya kunikombanisha. Sasa mimi nitatoa wapi chakula kama chakula haiko?
Okay, sasa baadaye nani Janet?
Baadaye alichukua baki yangu yenye nilinunua 1800 hata haijamaliza. Unajua tulikuwa tumekazana mwezi wa tena wa 4
Alichukua nini?
mwaka iliyopita mwezi wa 4
Ngoja kidogo, umesema alichukua nini?
bag suitcase.
Oh, bag. Huh? Suitcase. Oh, suitcase yako.
Akakata, imagine.
Akakatakata.
Akakatakata na kukanyaga na kuchukua hiyo unga yenye nilikuwa nimenunua kutengeneza business na akaiangusha tena ikararuka, na akachukua pesa zilikuwa hapo kwa Hurubak, akachukua hizo pesa zangu zote. Na huyo mtu apendi business, na ukifanya business anasema unajifanya unaendelea mbele yake.
Haya, nimekuelewa Janet.
Sasa
Kwa hivyo sasa vile umeleta hii patanisho, unataka, mlikuwa mmetengana, ulihama ama bado mnaishi pamoja?
mimi tumetengana, tumeshatengana.
Mmetengana. Okay, kwa hivyo sasa hivi umeleta
Juu mtu mnaishi naye kwa nyumba.
haya. Janet, nimeshakuelewa, ushapiga story yote, tushaelewa. Sasa swali ambayo nakuuliza, vile umeileta patanisho leo, unataka mrudiane na yeye ama unatakaje?
Hapana.
Na sasa kwa nini umeleta patanisho? Kwa sababu patanisho huwa ni watu ambao wamekosana, wasameane, warudiane. Wewe ulikuwa unatakaje?
Kitu nataka tu anirudishie. Unajua alichukua manguo zangu na pesa na akachukua na nini?
Okay. Na Iko hivi Janet, eh? Unajua lengo la patanisho ni ya waliokosana wapatane, eh? Kama unataka rudishe vitu zako na amekatalia, na labda umejaribu kuongea na wazazi, watu wa kwao na mambo kama hayo,
Nimeongea nao hata wajaribu.
umeripoti kwa polisi kwamba amekatalia vitu zako?
Sijaenda huko. Nilipeleka hiyo ripoti wa nini polisi, na mzazi wangu akanikataza nisimpeleke polisi.
Oh, mzazi ndiye alikataa usimpeleke polisi. Sasa unajua hapa patanisho, unajua hiyo jina patanisho inamaanisha watu wanapatana, eh? Watu ambao wamekosana.
Wa kurekebisha, kwani unamuongelesha? Unajua 2021 tulikuwa tumekosana na nikaenda kaa.
Hii story yote nishaelewa. Nishaelewa history yako Janet. Na mimi nataka kuizungumzia by the way history yako kwa sababu najua watu wengi pia wanapitia masaibu kama hayo. Kuna wanaume ambao huwa hapendi wake zao wakiendelea. Wewe unafanya biashara yako vizuri, unapata mapato, bwana wako anataka hiyo biashara yako ndiyo ategemee. Alafu akiona unaendelea anaiharibu. Hiyo nimekuelewa. Na ndapatia na jambo nafasi waizungumzie. Ni vile tu nilikuwa nakueleza hivi Janet, eh? Patanisho ni ya wale ambao wamekosana, wasikizane, waelewane, ikiwa wametengana warudiane. Hiyo ni sawa.
Huyo mimi siwezi rudiana. Kwa nyumba tumekaa naye miaka 4, lakini hata kunipea tu pesa atinunua kikombe haezi. Mimi mwanamke nimekaa hapo miaka 4 nimenunua kiti, tunakosana na anatangulia kupepa kiti yangu anaenda kuficha kwa mamake.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo, usikate simu eh. Haya, shikilia hapo tu kidogo tu, usikate simu, nipatie dakika kama moja hivi. Hata ingawa hii si patanisho, lakini wacha nipigie huyo mzee tumuongeleshe kidogo. Haya basi, ningependa kumpigia Bwana Idi ili
Please enter your complete PIN number.
tuweze kusikia kama anaweza rudishia huyu mwanadada nguo zake. Amwende pia, ikiwa labda hata wataelewana, huenda hata labda wakarudiana, huwezi jua, lakini mwanamke anasema huyo hawezi hata kidogo. Mambo ya wanandoa. Kwa hivyo naomba nimpate Bwana Idi. Nampigia simu pale, lakini hiyo simu yake ni kama network shida.
The person you have called is not reachable.
Ay.
We will notify you when the mobile subscriber.
Not reachable ni network.
Network, yes.
Nijaribu tena. Acha nijaribu mara nyingine tena.
Please enter your complete PIN number.
Jaribu mara nyingine tena kumpata Bwana Idi. Huyu mwanamke naye anakaa ni mwanamke wa bidii, eh?
Sana, sana.
Anatengeneza samosa nini, eh? Na huyu bwana naye wivu tu ndio imeingia. Nyamaza ghost. Anaweza tusikia. Anaweza tusikia azime simu. Hello?
Hello?
Bwana Idi, habari gani?
Salama.
Umeamka vizuri eh?
Amka vizuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Yes.
Umewahi kusikia patanisho?
Nimesikia.
Sasa kuna huyu mke wako ametutumia SMS anasema angependa kuongea na wewe.
Yes. Gani huyo?
Anaitwa Janet.
Yes.
Yuko hapo kwa line. Janet,
Yes.
ongea na mzee.
Sasa Idi,
Poa.
mimi naomba unirejeshee kiti yangu na manguo, Biblia.
Yes.
Hata ukitaka pesa upaki nazo, lakini nataka tu nirejeshee manguo zangu za ndani na Biblia. Hiyo kitu tu ndio naomba.
Hiyo tu ndio naomba.
Na picha tu. Unajua siwezi kaa tu na vitu zangu za maana ziko nje.
Hiyo tu ndio nataka ama ingine iko?
Hiyo tu.
Ba kuja uchukue basi.
Nitatuma mtu akuja achukue.
Sawa.
Juu mimi siwezi kuja huko, mama yenye ulinifanyia, siwezi kuja huko.
Sasa nilifanyia kitu mbaya, mbona umekataa kuchukua tu vitu zako zote?
Na ujue ulichukua kiti yangu ukaenda kuficha kwa mamako. Ulitangulia kukataa pati yangu, alafu mimi ndio nifike nyumbani kukuja umepepa vitu zangu kwa nyumba umeficha.
Sasa huku ndio kwangu ama ndio kwako?
Sasa mimi ningefanya aje? Na nilikuja na Na ndugu zangu nikakwambia unipe vitu zangu, ukasema kama unataka kufa kaa hapa.
Fanya hivi.
Yeah.
Kuja chukue vitu zako, hakuna shida.
Sawa, lakini ujue niko na mtoto wako. Kama hutaki kusaidia mtoto wako uache, na ujue niko na mtoto wako na niko na mimba yako tena, na ujue Mungu akinisaidia nitazaa na nikuletea mtoto wako ushughulikie. Sitafaulu kusaidia leo mtoto wako.
Mtoto naye itasaidia.
Najua unapenda kuzaa kwa watu,
Mtoto atapata tu usaidizi.
unatupanisha ati wakulelee. Huyu sitakulelea.
Mtoto atapata tu usaidizi, usikuwe na wasiwasi.
Sawa, lakini vitu zangu naomba unirejeshe.
Sawa.
Juu mwanamume huwezi kaa kwa nyumba na anatopa manguo zako anaficha. Kwanza sana sana nguo za ndani.
Kwani mimi ni mchawi?
Unakaa mchawi. Unaweza kaa aje na mwanamke kwa nyumba na unatopa,
Wewe unafanyaga mbona mniweke kanuti tu kila mtu anisikie? Kwani mimi ni mchawi?
unakaa mchawi.
Okay.
Mwanamume mnaweza kaa aje na mwanamke kwa nyumba na unapepa nguo zake unaficha?
Aya.
Hiyo ni maana gani?
Nakuuliza, kwani mimi ni mchawi ama nini?
Ndio nakuuliza, kwa nini unatangulia kuchukua Biblia unaficha, alafu tena unarudia kuchukua nguo zangu za ndani?
Wacha nikuulize.
Nilistruggle nikanunua nguo yangu
Ni mbona
Okay.
ya
ukulina maneno mengi? So ongea tu maneno mengi kila mtu asikie. Ana ukulina maneno mengi tu kama ya matusi.
Aya.
Usisikie, ongea pole pole.
si matuzi.
Aya, Janet.
Mwanamke
Ongea pole pole kila mtu akusikie. Yaani ukitaka mimi niongee.
Aya, Janet.
So ongea tu alafu inaisha pia mimi nikujibu.
Aya, wacheni.
imagine, niko na pitii yangu nafanya chama, alafu nanunua chama nguo yangu ya chama na unatafuta kuchukua nguo yangu ya chama unaficha.
Kwani
Aya, Janet, wacheni niongee sasa.
ukulina.
Janet, eh?
Yeah.
Wewe umesema unataka kiti, Biblia na nguo zako za ndani. Ndio huyu jamaa amekatalia, huyu bwana Idi.
Mwingine alichukua.
Aya, sawa, nimekusikia. Na bwanako naye amesema hana shida. Hana shida, wewe enda uchukue nguo zako. Maneno mengi ni ya nini tena, Janet?
Kitu nakwambia huyo mwanamume anasema TV. Unadhani ni mzuri, fika hapo usikie.
Okay, lakini tayari amekubali.
Atakwambia kama unataka kuchapwa ama kukufa, hebu chukua. Na utachukua ziko wapi na ameficha.
Okay, bwana Idi.
Naam.
Hizi nguo kuna vile unaweza zipack vizuri na hiyo kiti upatie mtu ampelekee nani? Ampelekee Janet.
Hivi vitu ziko tu tayari akuja achukue. Kwani maneno anasema mimi ati Biblia. Biblia mimi ni Muislamu. Ananiambia ati Biblia, angeniambia Qur'an.
Kwa hivyo umeficha suruali na kiti.
Lakini akiniambia maana ya Biblia ati mimi sielewi hata. Akiniambia ni kuna Qur'an yake nimesha kwa mle Qur'an. Mimi sijui kusoma Biblia.
Sasa we Janet, mimi nataka kumaliza hii kesi jamani. Janet,
Yeah.
endo chukue vitu zako tafadhali. Bwana Idi amesema
Nitatoa huko mtu wa poda enda achukue, mimi siwezi kanyaga huko juu kitu yenye alinifanyia.
haya. Tuma ni sawa, ni sawa.
Siwezi tena.
Na wewe mwenyewe pia umesema
Nikuulize hivi. Mtu mwenye atatumia nani boda kuja achukue. Anajua vitu zake kweli? Ende anajua vitu zake akuja achukue.
Wewe ubaki
Huyu boda ajui vitu zake.
Na wacha nikuulize Idi, kuna vile unaweza msikiza mke wako ili muweze kurudiana ama hiyo nao wewe hutaki?
Naam. Kama kurudiana nitamfukuza mwenyewe, kama anahitaji kurudi kwa nyumba yake. Anaweza rudi kwa nyumba.
Anaweza rudi. Kwa hivyo kuna vile hauna shida naye kurudi nyumbani.
Sina shida yoyote.
Na kuna vile unaweza rekebisha tabia zako hapa na pale, ambaye anasema wewe umtakii kibiashara, na wewe pia uwajibike vile inatakikana pale nyumbani. Mara unaacha tu shilingi 20, ukirudi jioni unataka stew. Na umeacha 20 bob.
Gidi.
Unataka kitoweo.
Najua mimi ni mwanaume bwana. Mimi huwa natafuta.
Lakini wewe umeacha 20 bob no unataka soup.
Lakini unajua wacha kusikia maneno ya wanawake. Wanawake Huyu mwanamke hawezi kunilisha. Ni yeye ya pili alinipata kama niko na bibi mwingine.
Mwanaume akikuona na pesa hawezi kuachia chakula kwa nyumba. Na ukisikia
Unajua nini? Gidi,
Sema Bwana Idi.
mimi huyu bibi ndio wangu mdogo. Na alinipata niko na bibi mwingine. Lakini huwa nasikia ati hao yeye ndiye ananilisha ama yeye ndiye anafanya biashara. Hii biashara huwa na mimi huwa nampea, lakini nashangaa na yeye sana. Sasa akinileta tu kwa mimi pia na kila mtu anisikie. Hiyo hadi si vizuri, si poa. Kama akitaka kurudi kwa nyumba yake, nyumba yake iko tu chapomoa.
Arudi.
Kule aingie kwa nyumba yake akuja akae kwa njia mzuri.
pesa mwaka mingi sana.
Aya, mimi nafikiria hivi kinachoendelea hapa Bwana Idi, eh?
Naam.
Mke wako angependa kurudi lakini ajui vile aseme.
Yes.
Kwa hivyo anataka attention. Anataka umbembeleze kama inawezekana. Janet.
Mwanamume umekaa na yeye miaka 4. Hata nini hajawahi kubaia kwa nyumba, wewe mwenyewe una stock unanunua.
Okay, Janet.
Alafu mwanamume kelele kwa nyumba nini, hata mwezi ishi kwa amani.
Janet, Janet. Janet, hautaki kubembelezwa?
Ya?
Hautaki kubembeleza?
Sitaki kurudi kwa nyumba.
Hautaki kudekezwa?
Wacha Mungu atanijalia na nipate mwanamume mwingine. Lakini huyo mimi nilikuwa mwanamke wa bidii.
Aya.
Imagine kitu siku za kupanda zinafika, mwanamume hata hawezi toa mbegu. Wewe mwenyewe una struggle, unatoa mbegu, unatoa mbolea, alafu ikitaka kukaribia mwanamume anaanza kelele eti umwachie hiyo chakula akule. Na nilimwachia.
Kwani mimi ni mlevi ama nini? Mimi ni mlevi.
Mwachia mahindi akakula.
Aya. Hii kesi
Tena hii nimempatia, nimemwekea mbolea ndio yeye anakula.
Haya, namaliza hii kesi kwa sababu time imeenda.
Kwake
Time imeenda Janet, tafadhali mimi nimekusikiza kuanzia mwanzo hadi sasa hivi. Hata mimi nimechoka sasa eh. Dakika 27 bado tunaongea tu. Mimi namaliza hii kesi. Kwa hivyo tafadhali Janet, umeamua utaki kurudiana na Idi, enda uchukue vitu zako tumalize hii story. Alafu bwana Idi, wewe pia hakikisha umepack vitu za Janet, umwekee mahali mtu wa boda kuja chukue, tumalize. Haya, bwana Idi, maneno ya mwisho tukimalizia patanisho, dakika moja tu tafadhali.
But mwisho ni kumwambia akuja achukue vitu zake vile anataka, sababu anaona kama ananilisha mimi, ni mimi ni mwanaume wa kutafuta, yeye anaona yeye ni mwanamke apidii. Basi enda atafuta mwingine mwenye anajua kutafuta.
Okay.
Mimi sitaki maneno yake basi.
Haya, wewe pia ushasema basi. Kwisha. Janet, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema?
Mimi namwambia tu nikituma boda ampe vitu zangu asikatae. Juu anajua vitu zangu zenye alichukua.
Okay. Haya.
Abaki vitu zangu na apewe boda.
Haya, tumemaliza. Asanteni sana.
Kitu yenye namwambia
Janet, tumemaliza. Tuma mtu wa boda aende uchukue vitu zako Janet.